Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika mapitio ya magazeti ambapo leo ninalo gazeti Dimba, gazeti Champion kwa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, lakini ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwananchi, gazeti Jambo Leo, Tanzania Daima, Sauti ya Watu kwa upande wa magazeti yaliyoandika habari za kitaifa. Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele limeandikwa Ngassa Yanga kimeeleweka. Awali striker huyo alitaka apewe kitita cha shilingi milioni 100 na mshahara wa shilingi milioni 6.5 ili aendelee kubaki Jangwani. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Na habari picha inamuonyesha Manji pamoja na Ngassa, lakini Ngassa akiwa na furaha kweli kweli. Muhammad Ali, mimi ni Pacquiao tu, ni picha hiyo ya mpiga ngumi huyu wa zamani na mashuhuri duniani akiwa hapa akionekana akiwa yeye yuko katika ushabiki wa kati ya Mayweather na Pacquiao. Mabao ya Falcao yazua tafrani Colombia. Sanchez, Costa, Herrera faida tupu, ni habari katika ukurasa wa 12 na 13. Okwi yapata ajali mbaya Dar es Salaam, alikuwa akitokea mazoezini, gari lake likavaana uso kwa uso na lori la mizigo. Mashabiki wa Simba wamwokoa, akimbizwa hospitali akiwa taabani. Habari ni katika ukurasa wa pili, na habari picha inaonyesha picha ya mchezaji huyo Emmanuel Okwi, lakini na gari hilo ambalo lilipata ajali. Lakini tangu awali nilikwambia leo ni siku gani, kama hii ina uhusiano na hiyo. Haya, ukurasa pili umeandika hatimaye Ngassa kimeeleweka Yanga. Sasa kimeeleweka, huenda ile kiu ya mashabiki wapenzi na wanachama wa Yanga kutaka kujua hatima ya striker wao kipenzi Mrisho Ngassa imekatwa baada ya kubainika kuwa ataendelea kuitumikia timu hiyo ya Jangwani kwa makubaliano maalum. Okwi yapata ajali mbaya Dar es Salaam. Habari hii inasema majanga siku mbili baada ya kurejea nchini kufuatia ruhusa aliyopewa na kocha wake Goran Kopunovic kwenda Uganda kwa matatizo ya kifamilia. Striker wa Simba Emmanuel Okwi amepata ajali mbaya ya gari iliyomwacha mahututi, hali yake ikiwa ni mbaya. Na katika paragrafu ya mwisho kabisa ya gazeti hili kwenye habari hii imeandika hata hivyo, Dimba Jumatano ambalo ndilo gazeti pekee lililonasa habari hiyo limeamua kulifuatilia kwa kina kwa ajili ya kuwapasha wasomaji wake. Taarifa zaidi tutaendelea kuwaletea katika matoleo yajayo. Leo ni siku ya wajinga duniani. Ukurasa tatu umeandika kocha Simba anukia Azam. Ni Azam FC wamenyemelea kumng'oa kocha mkuu wa Simba Mserbia Goran Kopunovic baada ya kuridhishwa na uwezo wake wa kufundisha timu hiyo. Hatma ya challenge ni wiki hii. Ni rais wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA na mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Afrika CAF Lord Gatenga amesema kuwa hatma ya michuano ya challenge itajulikana mapema wiki hii baada ya kikao kitakachofanyika huko Cairo, Misri kabla ya mkutano mkuu wa CAF. Ukurasa wa mwisho gazeti Dimba Majanga. Liverpool kumtumia Pancha Sturridge dhidi ya Arsenal. Madaktari wa klabu ya Liverpool wanaamini kuwa mshambuliaji Daniel Sturridge atakuwa vizuri kucheza mechi ijayo dhidi ya Arsenal itakayopigwa kwenye dimba la Emirates mwishoni mwa wiki hii. Mchezo dhidi ya Arsenal unatarajiwa kutoa picha halisi kama Liverpool watakuwa kwenye mbio za kufuzu kumaliza nafasi ya nne za juu katika msimamo wa ligi. Neymar sina mpango wa kucheza England. Ni Neymar amesisitiza kuwa hana mpango wowote wa kumfuata rafiki yake na mchezaji wake wa zamani katika klabu ya Barcelona Alexis Sanchez kwa kuhamia nchini England. Mabao ya Falcao yazua utata huko Colombia. Ni mabao 24 yaliyofungwa na mshambuliaji Radamel Falcao akiwa na timu yake ya taifa ya Colombia yamezua utata mkubwa baada ya nyota wa zamani wa taifa hilo Arnoldo Higuain kudai kuwa mchezaji huyo anataka aongeze bao moja ili kufikia rekodi ya mabao 25 aliyofunga. Hilo ni gazeti Dimba. Gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika Samatta ampa dili Msuva, Chuji awaita Simba, Ali Kiba njooni muone moto wangu da live, Di Maria ni kinara England, Yanga yatangaza kusajili wa nne, Kopunovic sio ishu, Banda ajibu kuzichapa, kisa hujuma Yanga yaunda jeshi, Kopunovic amshangilia Emmanuel Okwi mazoezini. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, ukurasa wa pili umeandika Kiba njooni muone jinsi ninavyopiga na live band.
Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Ali Saleh Kiba ametamka wazi kuwa amejipanga vya kutosha kuhakikisha anawapagawisha mashabiki wake watakaojitokeza katika show ya Mwana Da Live ambayo itaunguruma katika sikukuu ya Pasaka April 5 mwaka huu. Ukurasa wa tatu umeandika Samatta ampadili Msuva. Ni mshambuliaji wa TP Mazembe ya DR Congo, Mtanzania Mbwana Samatta amewaponda wachezaji wa kibongo kwa madai kuwa ni wavivu kufanya mazoezi binafsi, huku akimpa shavu Simon Msuva wa Yanga kuwa ndiye anayejitahidi kwa sasa na kwamba kwa ubora wa soka lake anapaswa kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion, Falcao siondoki ng'o. Ni mshambuliaji wa Manchester United Radamel Falcao amesema bado anaamini kuwa ataendelea kuwa mchezaji wa timu hiyo katika msimu ujao. Di Maria ni kinara England, ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion. Ni kiungo wa Manchester United Angel Di Maria amekuwa akilaumiwa kuwa amefulia uwanjani, lakini kwenye mauzo ya jezi yeye ndiye kinara. Liverpool versus Arsenal ni vita kubwa. Ni Jumamosi kuna bonge la mechi kwenye ligi kuu ya England kati ya Arsenal ambao watawakaribisha Liverpool kwenye uwanja wa Emirates. Hilo ni gazeti Champion na gazeti ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele limeandika muswada mahakama ya kadhi waondolewa, hautawasilishwa bungeni leo. Hii ni mara ya pili kuchomolewa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5. Wabunge wairarua serikali mgomo wa wafanyabiashara. Ni mgomo usio na kikomo uliotangazwa na wafanyabiashara nchini kuanzia jana umelitikisa bunge, huku wabunge wakitaka serikali ilegeze masharti ili mwenyekiti wa wafanyabiashara Johnson Minja aachiwe kwa dhamana. Habari picha inamuonyesha askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima akisaidiwa kusukumwa katika baiskeli ya miguu mitatu alipowasili katika kituo cha polisi cha Oyster Bay jijini Dar es Salaam jana baada ya kutoka hospitali alikokuwa amelazwa ili kumalizia mahojiano na jeshi la polisi. Majambazi yaua tena polisi, habari ni katika ukurasa wa 21, lakini habari hii pia umeiona katika taarifa yetu ya habari iliyosomwa na Betty Omara. Wafanyabiashara waliokopa bila kurejesha wabainika. Na tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili una habari hiyo inayosema kamati ya bunge ya uchumi, viwanda na biashara imeibua ufisadi mpya baada ya kubaini kuwa wafanyabiashara binafsi takriban 980, kampuni, viwanda na taasisi za serikali waliokopeshwa zaidi ya shilingi bilioni 328 na serikali miaka 23 iliyopita, ambazo kati ya hizo shilingi bilioni 233 hazijalipwa. Ukurasa wa tatu, wasomi Afrika Mashariki wajadili changamoto. Ni baraza la Umoja wa Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki limekutana jijini Dar es Salaam kujadili ufumbuzi wa mustakabali wa elimu ya juu na namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali. Polisi wamwachia Askofu Gwajima. Ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima ametolewa hospitali na jeshi la polisi kumwachia bila masharti yoyote. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika Diamond, mastaa wamefurika mazishi ya Abdu Bonge.